Ni aje mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Paula pamoja na mama yake Kajala Masanja.
Mm. Yep. Mm. Maisha mlua sana. Mama anampenda mtoto.
Naona bwana, kabla ya kuingia mwaka mpya waliweza kuandika ujumbe hapa.
Sawa sawa.
Yaani wameingia mwaka mpya.
Okay.
Waliweza kuandika ujumbe hapa mrefu kweli kweli wa kuweza kuelezea mambo magumu, mikasa, misukosuko, mabonde na milima, majaribu, mahangaiko, mateso ambayo wameyapitia mwaka 2021.
Mm. Mm. Ambao umeyapitia. Ya sana. Au huko hata mimi kwa upande wangu naweza nikasema mwaka 2021 kwa Kajala ulikuwa ni mwaka ambao ulikuwa ni mgumu sana.
Moja kati ya watu waliopitia mgumu sana.
Ameongewa ikafika mpaka hatua watu wanatengeneza picha, wanaweka picha za utupu, wanasema ni Kajala mtoto wake. Yani ni kuendelea tu yani kudhalilishwa, akaonekana mwanamke ambaye ni wa ovyo, ana akili za kijinga, hana malezi yaliyo bora. Yani mambo yalikuwa ni mengi sana kiukweli, mara polisi, mara ameingia kwenye mahusiano na Harmonize, wameachana, yalikuwa ni mengi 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 sana. Kwa hiyo huu mwaka nao umeisha, au umeisha ule, kwa tunaanza mwaka huu. Kwa hiyo sio kwamba mwaka huu ameanza na ukurasa mpya, hajapata doa lolote mpaka leo tarehe 4, hajaongelea kitu chochote kibaya. Huenda sasa hatuombei atokee, kwa sababu yeye mwenyewe anaombea kuwa na mwaka ambao ni mzuri kwa mwaka huu, aishi vizuri na watu mpaka mwisho.
Tayari sana bwana.
Hatari mno.
So hii picha aliweza kuposti nadhani ilikuwa ni siku ya tarehe 31.
Okay.
Wanasubiria ile saa 6 ifike.
Sawa.
Na akaja akaandika kwamba mambo mengi sana yametokea huu mwaka wa 2021 sasa.
Sawa sawa.
Anasema ulikuwa ni mmoja kati ya mwaka mgumu sana kwetu.
Okay.
Ulikuwa ni mmoja kati ya mwaka mgumu sana kwetu. Lakini tunamshukuru Mungu kwa sababu tumeweza kufanikisha, tumetoboa.
Okay.
Anasema asante Mungu kwa kila kitu ambacho umetukutanisha nacho. Asante Mungu kwa mafundisho yote ambayo uliweza kutufundisha sisi huu mwaka. Anasema nakupenda sana mtoto wangu. Siku zote nitaendelea kuwa nyuma yako no matter what. Alafu akamtagi pale Paula Kajala.
Okay. Sawa sawa.
Anasema wacha tuangalie mbele, baraka za mwaka 2022 zitakazokuja kwetu. Nothing, hakuna kitu ambacho kitatukwamisha sisi kuweza kutimiza malengo yetu. Anasema hii ni picha yetu ya mwisho mwaka 2021 na sasa tunaisubiria mwaka 2022. Tunakupenda sana.
Okay. Kwamba ni mengi sana wamepitia 2021. Kwa hiyo kwa magumu ambayo wameyapitia mwaka 2021, na sidhani kama kuna kitu kingine tena kinaweza kikatengenezwa cha kuwachafua wenye wao, kwa sababu wamepitia mengi zaidi, wametukanwa, wamefedheheshwa, wameonekana watu wa ajabu, mara wadangaji, mara wanajiuza, yani mambo yalikuwa ni mengi sana, lakini all in all yamepita, na mwaka huu wanaomba baraka tu na mafanikio mengi, waweze kufanikiwa zaidi na watoke kule walikokuwa mwaka jana na wakae na maisha yaliyo bora zaidi. Huyo ndio mwanadada mrembo Kajala Masanja.
Huyu hapa sasa kwamba mie nawapendaga tu vile tu hamjui. Huyu mwingine akaja akasema ujue hizo ni hela za kuwachuna mabwana za watu, hizo za kupiga photoshoot sijui.
Bado watu wanaendelea tu yani kwamba hizo ni hela za kuwachuna mabwana.
Sasa kwamba hata ukijilengesha unachunwa.
Ni kivyako utakavyoamua. Sawa?
Huyu hapa anasema kwamba anawapenda sana. Huyu mwingine anasema kwamba nanunua chupi used hapa. Ni vitu vya
Ni mganga kienyeji anatafuta dawa.
mwingine anasema anatumia natafuta dawa nani miswaki zilizotumika.
Mswaki USD, mara anatafuta, mara ananunua sijui nini.
Kwa shaka anasema kwamba shem na mkoo wetu, kwa sababu kwamba perfect photo, kwa sababu kwamba nothing like mother. Huyu mwingine anasema kwamba Paula featuring Kajala. Huyu mwingine anasema kwamba anasemaje huyo? Anasema Mama Paula Kajala, mimi nakupendaga sana ise.
Kwa sababu kwamba nani kama mama, hata kama mtoto wako atukane vipi, siku zote uko nyuma yake. Na ndo sifa ya mama.
Utasimama na ya, unabidi usimame na mama. Baba si unaona ashafikia, ashasima, ashanawa, anakuambia nimeshanawa. Nimeshanawa kwa ule mtoto. Sasa baba ashaganawa, lakini mama akasema kwamba sasa kama baba kanawa na mimi nikisema ninawe. Unajua hata kama mtoto ana tabia mbaya kwa wote, hata mama anajua kwamba mtoto ana tabia mbaya za ajabu. Na mtushaga mwe zaidi mara 10. Baba akajikataa, mama huwa anabaki na mtoto, anabaki kumbembeleza. Tulimzaa. Sasa mimi nikimsusia na nimemsusia.
Hata jambazi anapendwa na mama yake balaa.
Yeah, na mamake. Yaani sio kama mama anapenda ile kazi, ya anaogopa kumsema kama nikisema tumsusie mtoto atakuwa hana wazazi wakati tulimzaa wenyewe. Nilimbeba miezi 9, nikaumwa uchungu, nikajifungua. Ni mpango wa Mwenyezi Mungu, acha tu nibaki na mtoto wangu, nampenda hivyo hivyo licha kuwa ni ana tabia hizi na hizi. Unaona? Kwa hiyo ni upendo mama, upendo wake siku zote ni wa kudumu. Ni wa milele na wa kudumu pia.
Kweli. Kwa mama bwana ni mtu wa kuangalia sana. Oh, anasema kwamba anasemaje? Anasemaje? Anasema lakini yote na yote tulisababisha wenyewe.
Nini matukio ya yote ambayo yalitokea yalisababishwa
Yaani matukio sasa kwamba but it was your own making.
kama uliyatengeneza mwenyewe yakawa hivyo. Lakini Kajala hajawahi kutafuta kiki nini, si hapana. Yalitokea tu yani kwa sababu
Sema ni katika maisha unaweza ukajikwaa sehemu ukawa hauna namna.
yeye alikuwa na aliingia kwenye mahusiano na Rayvanny. Mimi na Harmonize, na hisi ndo chanzo cha mambo mengi ambayo kuvurugika. Pale pale ndo kaja kumuona tena Rayvanny yuko na Paula. Kwa hiyo story
Kwa sababu msemo wako before hakuwaga mtu wa hivyo.
hakuwa na skendo wala hakuwa na kitu kichochote kibaya yani. Yaani ipo tu kwa Harmonize. Harmonize ni nini wao wana date, mwanza kumwona tena Paula yupo na Rayvanny. Hiyo ndio kaanza mgogoro kama mkubwa sana sana. Toka hapo mambo yameharibikia, wakawa stori za kutengeneza, mara mtoto mama anafundisha mtoto, mara wanaonekanaga anacheza, anashindana kukatika, mambo yakawa ni mengi sana. Mama kachafuka, mama kachafuliwa. Mwisho wa siku lakini imeshapita, mwaka ulishapita, kwani mwaka jana tunasema kwa mwaka 2022 tunaanza upya, mambo ni mapya. Tunaomba Mungu tuatupe afya njema.
Kwa sababu kwamba mama na mwana nawapendaga sana mimi. Huyu mwingine anasema kwamba anasemaje huyo? Anasema mzidi kung'ara siku zote. Tunawapenda mno. Bwana, hizo ni baadhi ya komenti za watu. Wewe sijui una maoni gani? Weka komenti yako hapo chini, sitapita nayo. Lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, subscribe sasa uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote kwa wakati.